Mwaka 1973 aliyekuwa rais wa Tanzania kwa wakati huo, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, yaani mji mkuu wa Tanzania. Kimsingi nchi zote duniani huwa makao makuu ya kiserikali huwa yanakuwa katikati ya nchi husika. Basically, kwa sababu za kiusalama ni lazima makao makuu ya nchi yoyote yawe katikati mwa nchi. Chunguza nchi zote duniani, makao makuu huwa yanakuwa katikati mwa nchi. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alifanya jambo la busara sana kwa wakati huo. Lakini kilichofuata hapo ni siasa tu katika utekelezaji wa lile alilolisema. Tuanze na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe alikutana na vikwazo vingi sana, tunavijua. Mwalimu aliendesha hii nchi katika mazingira magumu. Mwalimu alikuwa katika upande wa ujamaa na kujitegemea, tunajua, na kipindi hicho ndio mashetani wa kimagharibi walikuwa wanapambana sana kuua ujamaa duniani, hata kwa vita. Tuliona kama vita ya Vietnam na Amerika, that was njia za kuua ujamaa. So Mwalimu alipitia magumu mengi sana kutuweka kitu kimoja. It's okay, Mwalimu alikuwa katika process za kutengeneza msingi wa kiuchumi wa nchi hii. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu hata kidogo. Kafanya makubwa mengi sana. Aliyefuata ambaye ni Mwinyi, yeye ndo totally destroyer, yani yeye ndo alikwenda kinyume kabisa na Mwalimu, na tunajua at one time Mwinyi na Mwalimu Nyerere walitilafiana, iko wazi, hata mpaka Mwinyi akamwambia so nikurudishie urais wako. So we know the conflict between Mwinyi na Nyerere ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu Mwinyi yeye moja kwa moja aliegemea magharibi, na siku zote magharibi huwa hawawezi kukupa akili ya kujikwamua kiuchumi. Magharibi siku zote wanataka wewe uwe totally dependent on them, uwategemee wao kwa kila kitu, mpaka hata usalama wako. Kwa hiyo Mwinyi alifanya zero katika process za kuihamisha nchi kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Mwinyi alifanya 0%. Mwinyi alikuwa busy na magharibi zaidi. Wao magharibi wao wakamfundisha nchi ni Dar es Salaam, ni Dar es Salaam, ni Dar es Salaam. Everything kikaa ni Dar es Salaam. Baada ya Mwinyi akaja Mkapa. Mkapa yeye akapambana kupunguza makosa ya Mwinyi. Mwinyi alivurunda sana. Kipindi hicho ndo watu wanasema ruksa. You know man, siku zote raia wakiwa na pesa kuliko serikali ni hatari kuliko kitu chochote unachokijua wewe. Watu hao wajuaga, wanaongeaga tu. Yaani watu wanaongeaga kwa sababu shule hawana. Na kipindi cha ruksa ndo nchi ilikuwa very dangerous. Ilikuwa hatari sana Tanzania. Kila mtu ana hela, utamwambia nini? Yaani mimi naweza nikammistreat mtu yoyote, let's say mimi ni mwekezaji au tajiri, alafu nimemistreat mfanyakazi wangu, alafu polisi anakuja kwangu. Polisi ana miezi miwili hajapewa mshahara, alafu nampa mshahara wa miezi 4, hivi atanipeleka mimi polisi? Anyway, tuishie hapo hapo. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Mkapa ni kupunguza yale makosa ya Mwinyi. Mkapa akafanya sehemu yake akaondoka. So Mkapa naye akafanya 0% katika kutekeleza utekelezaji wa Nyerere wa kuitoa nchi Dar es Salaam kuipeleka Dodoma. Akaja Kikwete. Yeye ndo mzee wa Hollywood. Yaani yeye ndo kabisa alikuwa hana habari. Yaani yeye ndo man ali accelerate, aliongeza mzizi na msingi. Sijui nisemeje yani. Yaani Kikwete yeye ndo yani kwamba nchi haiwezi kuondoka hapa. Kwa hiyo naye Kikwete alifanya 0%, asilimia 0 kabisa katika kutekeleza lile aliloliamua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuitoa nchi Dar es Salaam kuipeleka Dodoma. Akatoka Kikwete akaja Magufuli. Yeye ndo aliamua by enemies, kwa gharama yoyote ile, kwa staili yoyote ile, lazima tuondoke Dar es Salaam tuende Dodoma kama alivyoamua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuanzia Mwinyi, Mkapa, Kikwete, they did 0%. Walifanya, yani hawakufanya jambo lolote. Kwa ninachotaka kusema nini? Kuanzia tulivyopata uhuru mpaka 2015 mji mkuu wa Tanzania ulikuwa ni Dar es Salaam na sio Dodoma kama tulivyokuwa tunajibu kwenye mtihani. Mji mkuu wa Tanzania tulikuwa tunalazimishwa tuseme Dodoma, lakini ilikuwa ni uongo. It was a visual capital city of Tanzania, not real capital city of Tanzania. Na mpaka leo hii wageni wote wakija nchi hii wanaamini kwamba mji mkuu wa Tanzania ni Dar es Salaam na sio Dodoma. Hawaelewagi kwa nini tunasema Dodoma, na kuwaelezea ni inakuwa kazi ngumu sana. Basic practically ni kweli, na mpaka sasa hivi bado hatujahama vizuri, bado kuna vitu vitu vidogo vidogo, kwa sababu ili mji mkuu uwe mji mkuu unatakiwa uwe na zile nguzo tatu za kiserikali ambazo ni ofisi ya rais, mahakama kuu na bunge, kwa sababu nchi ni vitu vitatu. Ili nchi iwe nchi lazima iwe na vitu vitatu: bunge, ofisi ya rais na mahakama kuu. Je, vyote hivyo vimehama? Vyote hivyo vimehama, vimehamia Dodoma? Kabla ya Magufuli vilihama? I don't know right now, sijui kama vimehama vyote. Ikulu ndio hiyo imefunguliwa juzi jana, bunge lilikuwepo, sijui lini walilijengaga, and mahakama kuu sijui kama imeshahamia, I don't know. But my point is, kabla ya 2015 Yani 2015 nyuma, mji mkuu haujawahi kuwa Dodoma, ulikuwa ni Dar es Salaam, kwa sababu every single government activities was being executed in Dar es Salaam. Kuanzia 2015 Magufuli ndo aliamua kwa staili yoyote lazima tuhame. Kwa hiyo kwa 100% na zaidi aliyeihamisha serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ni Magufuli, Rais John Pombe Magufuli. Pombe Magufuli ndiyo aliihamisha nchi hii kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na hata ukiangalia hizo tuzo za Samia alivyoziandaa, aliyetoa proposal ya kuihamisha nchi na aliyehamisha nchi, japokuwa kwenye maelezo imebidi afinyefinye kusema kwamba awamu zote zilihusika. It's just political world, hilo ni neno la kisiasa. Kiuhalisi tunajua kabisa kuanzia Mwinyi, Mkapa, Kikwete, they did nothing, hawakufanya jambo lolote la kucontribute kuihamisha nchi kutoka hapa kwenda Dodoma. Nothing, they did zero. Aliyetoa proposal na aliyetekeleza proposal ndo wamefanikisha hilo swala. Full stop.